The Purple Estate Balabala TV, miongoni mwa mambo yaliyo trend zaidi mjini kwenye mitandao ya kijamii na mambo kadha wa kadha ni waliopanda jengo la Empire State kule Marekani, wachumba hao ambao wamezua gumzo siku za hivi karibuni, siku mbili tatu hizi. Lakini taarifa ni kwamba waliopanda katika jengo hilo la Empire State juu kabisa kwenda kuchumbiana waachiwa huru. Mahakama ya Manhattan jijini New York Marekani imewachia kwa masharti maalum ya uangalizi wapenzi raia wa Urusi Angela Nikolau na Ivan Kolesov ambaye ana miaka 32 waliokamatwa baada ya kupanda mnara wa jengo la Empire State kinyume cha sheria. So wawili hao walikana mashtaka yanayowakabili na wameachiwa bila dhamana ya fedha huku kesi yao ikiendelea. Kwa mujibu wa polisi, walinunua tiketi za kawaida za utalii wakajificha ndani ya jengo usiku kucha kabla ya kuvunja mlango wa usalama na kufika kwenye mnara wa juu wa jengo hilo. Wakiwa kileleni, walikunja bendera yenye ujumbe wa amani, huku Ivan akimpigia magoti Angela na kumvisha pete ya uchumba, tukio lililosambaa mitandaoni. Uongozi wa Empire State umelaani kitendo hicho ukisema kilihatarisha usalama, huku ikibainika kuwa wawili hao ni maarufu wa kupanda majengo marefu kinyume cha sheria na waliwahi kuonekana kwenye filamu ya Netflix Skywalkers A Love Story. So kesi yao inaendelea. By the way, wamefanya kitu cha kihistoria kinachoweza kuwafanyia kwamba waweze kubaki katika historia na kukumbukwa zaidi watu wa matukio ya ajabu kuwahi kutokea duniani. They are the lovers, na ndio ambao wametikisa kwenye mitandao ya kijamii pia siku za hivi karibuni. Wamefanya jambo gani? Pengine furaha ni ya kudumu, amani imekuwa kubwa kwao kiasi cha kwamba wanashauriana kufanya lolote, haijalishi kwamba linahatarisha maisha yao au la. Hilo ni kubwa zaidi ambalo pia wadau wanaendelea kulifuatilia. Ni ripoti za Purple Estate Balabala TV. Mimi ni Don Balabala kizazi juaji pale Instagram. Usisahau kusubscribe na kutana on notification bell ili uweze kupata taarifa pamoja na latest updates, trends zote ambazo zinakuwa zinatoka ndani ya muda, ndani ya wakati. Let's go.